Dar es Salaam, hii ni Azam News. Tunakuja moja kwa moja kukuletea taarifa yetu ya habari. Naitwa Baruan Muhuza, meza kuu nikisaidiana hapa na Masi Mbaya. Lugha ya alama tutaongozwa na Suzana Mtui. Ilhali siku hii ni siku kubwa baada ya Chadema kupata viongozi wake wa kitaifa. Mazungumzo mida hii ni kupata secretariat, katibu mkuu na viongozi wengine wa kumsaidia kwenye kamati kuu.
Kabisa, wakiwa wanaendelea kutajwa, tutaungana hapo baadaye na Sabato Nyamkenda, mhadhiri wa sayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuangalia hilo kwa kina. Sambamba na hayo, tutaendelea kuangalia mengine ambayo yanaendelea kujiri huko ulimwenguni. Tunayo kwa muktasari. Chadema yaanza zama mpya baada ya Lissu kumshinda Mbowe kwenye uchaguzi. Wakati Tanzania ikikaribia kuandaa mkutano wa nishati, wataalamu waeleza fursa za umeme wa joto ardhi. Na Rais Trump aendelea kutoa vitisho katika wiki yake ya kwanza madarakani.
Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza zama mpya ndani ya siasa zake katika chama hicho kufuatia kufanyika kwa uchaguzi uliompa nafasi Tundu Lissu kuwa mwenyekiti mpya baada ya kumshinda aliyekuwa akishikilia wadhifa huo kwa zaidi ya miaka 20 Freeman Mbowe. Ilikuwa ni nderemo na vifijo kwa wanachama wa chama hicho mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi uliotajwa kuwa wa kihistoria ndani ya Chadema. Joseph Mpangala ameshuhudia mchakato mzima ulivyokwenda.
Akitangaza matokeo hayo ya uchaguzi huo, mwenyekiti wa kamati ya wazee waliosimamia uchaguzi huo Profesa Raymond Mosha amesema kuwa uchaguzi huo umekuwa na ushindani kutokana na wagombea kupishana kwa idadi ndogo ya kura.
Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5.
Mara baada ya kutangazwa kama mwenyekiti mpya wa Chadema, Tundu Lissu ametumia nafasi hiyo kusifu jinsi uchaguzi huo ulivyoendeshwa kwa uwazi na uhuru.
Tumefanya uchaguzi huru, hakukuwa na mizengwe. Friction za hapa na pale, yes. Matatizo ya hapa na pale, yes. Mivutano, yes. Lakini hakukuwa na mizengwe. Ulikuwa uchaguzi huru. Kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake, na kura yake ilihesabika na kura yake ilihesabiwa.
Hata hivyo, mwenyekiti aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe ameuagiza uongozi mpya ulioingia madarakani kuhakikisha wanaunda kamati ya upatanishi ili kuweza kutatua changamoto zilizojitokeza kipindi cha uchaguzi.
Hapa kuna watu wamepondeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira Ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu.
Aidha, kuelekea uchaguzi mkuu, baadhi ya wajumbe wamekuwa na maoni tofauti.
Niwaombe sana kina mama kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali katika nafasi za uongozi ili tupate ile 50 kwa 50 kama ambavyo tunavyozungumzia kila siku.
Umeona uchaguzi wetu ambavyo umekuwa transparent. Umeona katibu mkuu jinsi ambavyo amepitisha uchaguzi kwenye procedures. Umeona jinsi ambavyo watu wamehakikiwa.
Uchaguzi huu umefanyika kwa takribani siku mbili na leo hii umemalizika kwa Tundu Lissu kuibuka mshindi kwa kura takribani 31 kumshinda aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa sasa mwenyekiti ni Tundu Lissu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.
Katika hatua yake ya kwanza kubwa kama kiongozi wa chama leo hii, Tundu Lissu amependekeza jina la John Mnyika kuendelea kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Kwa mujibu wa taratibu za chama hicho, mwenyekiti wa chama ndiyo anatakiwa kupendekeza jina la katibu mkuu kwa baraza kuu la chama hicho ili liridhiwe, na Lissu amefanya hivyo tayari na kikao hicho tayari kimepitisha pendekezo hilo. Mnyika amekuwa katibu mkuu wa Chadema tangu mwaka 2019 akichukua nafasi ya Dr. Vincent Mashinji aliyehamia Chama cha Mapinduzi.
Tukisalia kwenye swala hilo hilo la uchaguzi huko Chadema, wachambuzi wa masuala ya siasa nchini wamezungumza na Azam TV na wakawa na maoni yao kama haya.
Chadema au mwenyekiti mpya akiwa na mtihani mgumu na wa kwenda kuiunganisha Chadema ambayo kufikia uchaguzi wao kumekuwa na makundi makubwa mawili, la mwenyekiti aliyeondoka na makamu ambaye sasa anakuwa mwenyekiti. Hii ni dhahiri katika siasa. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ya Tundu Lissu kama mwenyekiti itakuwa ni kwa namna gani anakwenda kukiunganisha chama chake kuwa Chadema moja. Na hii itatokana na leadership style, yani aina ya uongozi.
Mchakato wa kidemokrasia tuliouona ndani ya Chadema umedhihirisha kweli ile nembo yao ya kwamba wao ni chama cha demokrasia, na tumeona mchakato mzima umefanyika kidemokrasia kabisa na umekuwa wa wazi. Kwa tunapoongelea swala la uchaguzi ulio huru na wa wazi, tumeushuhudia ndani ya Chadema, wameonyesha moja kwa moja kila kitu kimekuwa wazi.
Tafsiri ya uchaguzi huu ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimemaliza kipindi cha mpito kutoka waasisi wake ambao ndio walikuwa na kiongoza chama hicho mpaka hatua sasa hizi ambapo sasa kinaongozwa na mtu ambaye alijiunga na chama hicho. Kwa hiyo kitaasisi chama cha sasa kama taasisi ya kisiasa, kitaasisi ni kwamba Chadema imekuwa, angekuwa ni university nisema imegraduate, wamefikia hatua sasa ya kuwa taasisi kamili ya kisiasa ambayo inajitegemea na inaweza kuaminiwa na Watanzania kwa sababu hawategemei tena mawazo na fikra za waanzilishi wake.
Na sasa tukupitishe kwenye idadi ya kura zilizopigwa na namna Tundu Antipas Lissu alivyopata ushindi. Tuanze kwa kuangalia uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema. Idadi ya kura zilizopigwa ni 996. Kura alizopata Freeman Mbowe ni 482. Kura alizopata Tundu Lissu 513. Tofauti ya kura kati yao ni 31. Na tukiangalia uchaguzi wa makamu mwenyekiti, idadi ya kura zilizopigwa ni 996. Kura alizopata John Heche ni 577. Kura alizopata Ezekia Wenje ni 372 na tofauti ya kura kwao ni 205. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwa upande wa uchaguzi na idadi ya kura zilizopatikana. Kuangalia hilo kwa undani, tunaungana na Sabato Nyamsenda, mhadhiri wa sayansi ya siasa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Tueleze kwa matokeo haya na tofauti hii ya kura ambayo tunaiona hapa inatoa tafsiri gani?
Tafsiri ya kwanza ambayo ni kubwa kwamba ni kwamba wagombea wawili hasa katika nafasi ya uwenyekiti walikuwa na nguvu inayokaribiana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna karibuni nusu ya wajumbe wa mkutano mkuu ambao hawakumpigia kura mwenyekiti wa sasa. Kwa hiyo kati ya kazi kubwa atakazokuwa nazo ni kuhakikisha kwamba mageuzi anayoyafanya katika chama yanajibu hoja na matamanio ya pande zote mbili, upande uliompigia kura na upande wa pili ambao ulimpigia mpinzani wake.
Hofu ya wengi ilikuwa ni mpasuko baada ya uchaguzi wa jana na matokeo kutangazwa. Kwa hali unavyoiona sasa hivi, unadhani Chadema itakuwa imara au itakuwa dhaifu?
Uimara ama udhoofu utategemea sana na mageuzi ambayo yatafanyika ndani ya chama baada ya uchaguzi. Kwa hiyo itategemea, kwa sababu nimesikiliza mwenyekiti anayeondoka ametoa wito kwamba uongozi mpya uwe na kazi ya kwanza iwe kubwa ni ya kutibu majeraha yanayotokana na uchaguzi. Lakini pia ukisikiliza hotuba ya mwenyekiti mpya Tundu Lissu, naye pia ameahidi kwamba wameumizana hapo kati, kwa hiyo atahitaji kukaa pamoja. Na mara nyingi siasa za aina hii huwa hazihitaji mshindi, hasa kunapokuwa na mpasuko. Yaani inahitaji mageuzi yanayofanyika ni yale ya kutafuta haki kwa maana ya justice na sio revenge kwa maana ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo ninatumai kwamba kama pande zote mbili zitaweza kukaa pamoja na kutatua tofauti zao, basi hiyo inaweza ikakipeleka chama mbele. Lakini tusisahau kwamba kampeni ya Mheshimiwa Tundu Lissu ilikuwa inazungumza habari ya kukisafisha chama. Alitoa tuhuma kwamba kulikuwa na rushwa iliyotoka nje ya chama kuingilia mifumo ya uchaguzi ya chama. Kwa hiyo shauku ya Watanzania wengi na wengi sana tumekesha tukifuatilia uchaguzi huu, tunatamani kuona kwamba hiyo rushwa inasafishwa. Kwa hiyo mizania itakayotengenezwa hapo ni mizania kwa upande mmoja mizania ya upatanishi, lakini kwa upande wa pili mizania ni kazi hiyo ya kukisafisha chama bila kuwaogopa watu ambao yeye mwenyewe amewatahumu kwamba ni wala rushwa na kwamba wanakibomoa chama kitaswira miongoni mwa Watanzania.
Kitendo cha kumrudisha John Mnyika katika nafasi ya naibu ya katibu mkuu wa chama ambaye tunafahamu alipendekezwa na Freeman Mbowe kinatoa tafsiri gani?
Inaweza ikawa ni hatua ya kwanza ya kuwaunganisha makundi yote mawili, lakini kwa sisi ambao ni wachambuzi ni kwamba Mnyika amekuwa ni kati ya makatibu wakuu bora. Ukitazama namna ambavyo amesimamia zoezi hili la uchaguzi na hasa hii siku ya mwisho, amekuwa ni mtu ambaye amepokea sifa sana kwa namna ambavyo ameendesha zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa, lakini pia kwa uwazi mkubwa na uhuru na haki. Kwa hiyo kwa ukilinganisha na wajumbe wengine wa secretariat, amejitofautisha kwa viwango vya utendaji wake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kwanza ambayo imembeba, lakini nadhani ya pili inaweza ikawa ni hatua hiyo ya mwanzo ya kuunganisha makundi hayo mawili ambayo itabidi iendelee zaidi tu ya uteuzi wa katibu mkuu.
CCM wametangaza mgombea wao urais pamoja na mgombea mwenza. ACT Wazalendo Dorothy Semu naye akatangaza nia yake. Tunaona Chadema nao wakiwa mguu sawa sasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Unauona ukiwa ni uchaguzi wa aina gani?
Utakuwa ni uchaguzi wenye ushindani mkubwa na wenye hamasa kubwa. Kwa bahati nzuri ni kwamba timu mpya iliyoingia Chadema ni timu ambayo ya kwanza imesema kwamba yenyewe inaingia katika mapambano. Ya pili ni timu ambayo ina hamasa na mvuto mkubwa ukilinganisha na wagombea wengine wote ambao wamejitokeza. Kwa hiyo ina ushawishi mkubwa, ina historia kubwa ya mapambano na hasa Tundu Lissu mwenyewe ambaye ni survivor wa jaribio la kumuua kutokana na mapambano yake ya kisiasa, lakini ana historia ndefu yaliyoanza tangu akiwa mwanasheria, anapambania huko migodini. Kwa hiyo ana historia ndefu hiyo ya kimapambano, na iwapo watateua mgombea anayekubalika kwa Watanzania wengi kama ambavyo wamechagua mwenyekiti ambaye alikuwa anakubalika sio tu ndani ya chama, lakini hasa alikuwa anaungwa mkono nje ya chama, basi italeta ushindani mkubwa katika Chama cha Mapinduzi na kurejesha siasa za hamasa ambayo ndio msingi wenyewe wa siasa za vyama vingi. Kwa hiyo Watanzania watakuwa na chaguo ama kuendelea na chama kilichopo madarakani kulingana na hoja ambazo wanazozitoa ama kujaribu mabadiliko. Na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba wasipoyapata ndani ya chama kilichopo madarakani basi watayatafuta nje.
Shukran sana Sabato.
Asante.
Ni Sabato Nyamsenda, mhadhiri wa sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuliyeangalia suala hili la matokeo ya uchaguzi wa Chadema.
Asante. Hebu tuangazie habari nyingine tofauti na siasa. Wakati Tanzania ikijiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa Afrika kujadili suala la nishati juma lijalo, wataalamu wameeleza kuwa mitaji zaidi na ushirikiano vinahitajika ili umeme kupitia nishati ya joto ardhi uweze kunufaisha watu wengi zaidi. Viongozi wa Afrika wamepanga watu takriban milioni 300 wafikiwe na huduma ya umeme ifikapo mwaka 2030, huku umeme wenyewe wa joto ardhini ukipigiwa chapuo zaidi kutokana na kutochafua mazingira na kudumu kwake, kama inavyoeleza kwenye taarifa hii.
Zaidi ya viongozi 30 wa nchi za Afrika wanatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam kwa siku mbili kuangalia namna gani ya kufanikisha wananchi milioni 300 wa bara hilo wapate umeme kufikia mwaka 2030. Kwa sasa Benki ya Dunia inakadiria kuwa Waafrika milioni 600 hawana huduma hiyo. Miongoni mwa nishati zinazopigwa chapuo kutumika sasa ni ile ya joto ardhi, ambapo Tanzania inaelezwa kuwa na hazina ya takribani megawati 5,000 za umeme huo, ambao ni sawa na mabwawa mawili ya Mwalimu Nyerere. Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Sera na Uchumi, Moses Kulaba, anaeleza kuhusu utafiti uliofanywa na taasisi yake kuhusu fursa za matumizi ya joto ardhi.
Na kwa Afrika Mashariki ni kwamba uwezekano wa kuzalisha nishati hii ni mkubwa sana, kwa sababu sisi tumekalia juu la bonde la Ufa. Nishati hii ina faida nyingi sana. Moja ni nishati safi na salama. Pili ni kwamba uwezekano wa kuizalisha ni mkubwa sana, kwa maana ya capacity factor ni asilimia kama 90 ukilinganisha na asilimia 20 au 30 ya nishati nyingine. Kwa maana nyingine ni kwamba kile unachowekeza na kile unachozalisha ni kikubwa sana. Lakini pia ni nishati ambayo haiyumbi sana kutokana na mazingira, kwa maana ya kwamba ni nishati endelevu.
Hata hivyo, wataalamu wengine wanaeleza kwamba ingawa hazina hiyo imethibitika kuwepo, inahitaji msuli mkubwa wa uchumi kuifanikisha.
Malengo ya serikali ni kwamba ikiwezekana mwaka huu 2025 tuwe tayari na megawati 200 tunazalisha na zimeingia kwenye gridi. Kuna changamoto ya kwa mfano ya kiteknolojia, teknolojia za kuendeleza nishati ya joto ardhi ni za kiwango cha juu, kwa hiyo ni lazima kupata wabia ambao tutashirikiana nao, na kama nilivyosema kuna changamoto za rasilimali fedha ama uwekezaji. Kenya wenzetu wameendelea sana kwenye eneo hili na wana zaidi ya megawati 800 ya joto ardhi. Kwa hiyo tunajifunza makubwa sana kutoka kule Kenya.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa shirika la uendelezaji wa joto ardhi Tanzania, Matthew Mwangomba, anatoa maelezo zaidi kuhusu fursa zilizopo kwenye joto ardhi.
Sisi kama TGDC tumeambiwa tuweze kutoa takribani ya megawati 120. Kwa hiyo inatupa fursa pekee sana ya kuweza kuhakikisha kwamba tunavuna nishati ya safi ya joto ardhi. Mategemeo yetu ni kwamba umeme utakuwa ni muhimu sana katika maisha yetu ya sasa hivi, lakini pia inaweza kaleta uchumi, italeta ajira, lakini italeta na vitu vingine ambavyo vitachochea uchumi kwa namna moja au nyingine.
Baadhi ya maeneo yenye nishati ya joto ardhi hapa nchini ni Rungwe mkoani Mbeya, Songwe na Arusha. Rebecca Mbembela, Azam News.
Madaktari wa vituo vya afya katika eneo la Yombo Dovya, Dar es Salaam wamethibitisha kuwapokea na kuwapa huduma ya kwanza wananchi waliotumia vyakula vilivyopikwa kwa kutumia mafuta yanayodhaniwa kuleta madhara katika miili yao. Wakizungumza na Azam News, madaktari hao wameshauri kutolewa msaada na kufanyika uchunguzi zaidi wa kimatibabu kwa waliopatwa na madhara hayo kutokana na changamoto za kiafya wanaoendelea kupitia, licha ya kuwa baadhi yao wanaonekana kuendelea vizuri.
Nafikiri baada ya kupata zile reaction walianza kupata homa, vichwa, kutapika na kuharisha. Lakini kwa utaratibu wa sisi wa Tanzania wengi hatupendipendi sana kupita kwenye vipimo ambavyo vinaweza kukuweka kwenye mazingira mazuri. Sasa wale walianza kunywa dawa bila kupima, lakini walivyoona reaction zile wakachukulia ni zile dawa. Lakini kwa ukubwa wa shida ulivyoonekana baada ya kuwaona, tuligundua, mimi niligundua kwamba hii kesi itakuwa haitokani na salfa kwa sababu aina ya shida iliyojitokeza ilikuwa ni kubwa sana.
Vyombo vyetu vinavyohusika na idara zetu hizi za afya waendelee kutoa elimu sana kwa raia wetu, kwa sababu kwanza raia wetu hawapendi kunapotokea tukio, wao wanajificha, alafu wanaibuka likiwa tayari limeshaleta matatizo. Kwa hiyo wajitahidi tu kuendelea kutoa hii elimu, alafu pia kama kuna mifuko ambayo inahusu masuala ya maafa, nayo jitahidi kuangalia hawa watu wenye vipato vya chini, kwa sababu wengi wanaoumia ni wale wenye vipato vya chini. Ile full blood picture ina cost kwenye 15 hadi 20, lakini mtu ana shilingi 2000 anahitaji yale mihogo, anywe chai, kwa hiyo inakuwa ni shida. Alafu ishakuwa ni tatizo sasa, kwa sababu mifumo ilivyotengenezwa ya mwili ina vitu vingi ambavyo vinataka ushirikiano. Sisi tunaiona ngozi imepata shida, lakini ukiangalia general ni kwamba kuna vitu vingine ndani ya mwili.
Wengi wao walikuja na kuharisha pamoja na kutapika, lakini kuna asilimia chache ambao walikuja na hizo ngozi kubabuka. Kama kituo tulichogundua ni kwamba ni reaction ya mafuta ambao walitumia, ila mpaka sasa hatujatambua ni kitu gani hasa kilichokuwepo katika mafuta mpaka kikasababisha hivyo ambavyo vimetokea kwa wananchi.
Naam, na ndio hali ilivyokuwa. Na kukumbusha kwamba hii ni Azam News. Habari kuu ni uchaguzi wa Chadema na Tundu Lissu ampendekeza na hatimaye amepitishwa na Baraza Kuu John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa Chadema. Habari nyingine tutakaporejea ni hizi zifuatazo. Tutakupa taarifa ya mtoto wa miaka 3 aliyeuawa na fisi. Na wanafunzi wakosa madarasa baada ya mvua kuezua mapaa ya shule yao.
Bwana we, Air Tanzania imezidi kunogesha maisha. Enjoy kwenda Dubai msimu wa sikukuu kwa bei kitonga, yani USD 399 tu kwenda na kurudi. Hebu fikiria, unapanda ndege, chakula kitamu, burudani kemkem ndani ya ndege, wifi bure, na ndani ya muda mfupi tu unatua zako Dubenga. Bata letu litakuwepo mwezi wote wa Disemba na Januari. Ni wewe tu kuchagua uende Jumatatu, Jumanne, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Tumekusurprise na wewe waspoil wapendao msimu huu wa sikukuu. Halafu guess what? Unaweza kubeba mizigo pisi 3 kwa economy class na pisi 4 kwa business class. Usiache kupite hii. Pata tiketi yako sasa hivi kupitia Air Tanzania mobile app, www.airtanzania.co.tz au tupigie kwa namba 0748 77 39 00.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Karibu, tunaendelea na Azam News. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni Barwan pamoja na Susan Mtui anatuongoza kwenye lugha ya alama. Jinamizi la matukio ya fisi kuvamia watoto limeibuka tena mkoani Simiyu. Hivi sasa matukio hayo yakiripotiwa zaidi wilayani Itilima baada ya miaka kadhaa iliyopita matukio hayo kutikisa wilaya ya Bariadi. Taarifa zinaeleza kuwa katika kipindi cha miezi mitatu matukio ya uvamizi wa fisi yamesababisha vifo vya watu 8, ambapo tukio la siku za hivi karibuni ni kifo cha mtoto Saenda Kasengeka mwenye umri wa miaka 3 ambaye alivamiwa na fisi majira ya jioni akiwa nyumbani na mama yake katika kijiji cha Mhunze wilayani Itilima.
Hapa nilipo ni mita kama 200 hivi kutoka eneo la inapoishi familia ya mtoto aliyevamiwa na fisi na kujeruhiwa kisha kufariki, ambapo ndipo mwili wake ulipopatikana. Na nyuma yangu ni baadhi ya wananchi wa kijiji hiki cha Munze ambao walifika kwa ajili ya kutafuta mwili wa mtoto huyo.
Mwisho na mimi nikashika panga kwanza tukafuatilie, Moyo ukanishinda, nikarudi ndani.
Alikuwa anachambua mboga karibu na jiko. Watoto wengine walikuwa ndani, wawili alikuwa nao, yule ambaye ananyonyesha alikuwa ameshikilia mkononi, mwingine amesimama karibu naye. Akashutuka tu mtu kitu kimetokea kikamkaba mtoto kwenye makoti kikabeba. Sasa kilipobeba akaanza kukimbia mpaka watu wakaja pale, ndio wakaanza kupiga yowe. Walipopiga yowe, baadaye wakasema kwamba tumeona miguu ya mtoto, baadaye shati ya mtoto, baadaye kaptula. Kesho yake asubuhi watu wakaja wakaendelea kutafuta, baadaye wakaona yule mwili wa marehemu umeshaliwa, zile nani za ndani zote zimeshaliwa zote, imebaki kichwa, shingo, kifua, mikono.
Jana tulikuwa kijiji cha Ng'esha, napo imekula mtu kama alivyoliwa huyu. Tumejaribu kukemea kule kutoka kijiji cha Ng'esha, tumefika hapa jana tu hiyo hiyo, leo Munze hapa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu amefika kijijini hapo na kuzungumza na wananchi.
Kama serikali hatuko tayari kuona watoto wanafanya nini? Wanaendelea kupotea kwa sababu ya wanyama. Sasa tuna kesi mbili, mama anasonga ugali, watoto wanachakuliwa. Kesi leo tunapoongea tuna kama kesi ya 8. Na sio eneo lingine, ni Itilima tu, Itilima tu.
Kuanzia hiyo mwezi wa 11 mpaka leo tumeshaua fisi katika kata ya Nkoma, wameshauawa fisi 9 na mmoja tulimjeruhi, tunaendelea kumtafuta bado hatujampata. Lakini katika hao 9 wanazengo waliua wawili na sisi tuliua fisi 7.
Wapo wanaohusisha matukio haya na imani za kishirikina.
Kwani tunajua kimila kilichopo, serikali haitambui ushirikina, ila ushirikina upo kweli na unafanyika, lakini wao serikali hawajui. Tunaiomba serikali sungusungu iwaachie nafasi hiyo ili tuweze kudhibiti swala hili. Ni maajabu makubwa, umekuta mtoto ameliwa na fisi, wala hata damu haionekani pale, mchuruziko wa damu hata kidogo. Utazani kwani mtoto alikuwa na maji mwilini.
Kufuatia uwepo wa matukio mengi kuibuka hivi karibuni ya watu kuvamiwa na fisi katika wilaya ya Itilima, wananchi wanaomba juhudi za makusudi zichukuliwe ili kudhibiti matukio haya. Kutoka katika kijiji cha Munze wilayani Itilima mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiwekea vikwazo zaidi Urusi iwapo itaendelea na vita vyake dhidi ya Ukraine, huku akisema ataongeza ushuru wa biashara kwa China na Umoja wa Ulaya. Trump amesema hayo akiwa White House wakati akitoa mwelekeo wa utendaji wa utawala wake katika kipindi cha miaka 4 ijayo baada ya kurejea tena Ikulu.
Thank you. Nice to see you. Some very familiar faces.
Rais Trump kwenye mkutano wake na vyombo vya habari ameanza kutoa kitisho kwa serikali ya Urusi akisema inapaswa kuachana na vita dhidi ya Ukraine. Kiongozi huyo amesema iwapo serikali ya Urusi haitokuwa tayari kuachana na vita hivyo na ikapuuza amri hiyo, itaingia kwenye orodha ya nchi walizoziwekea vikwazo.
Sounds like if you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened. The war in Ukraine would have never happened if I was president.
Kiongozi huyo ametoa pia kitisho cha kuongeza kiwango cha ushuru wa biashara kwa taifa la China na Umoja wa Ulaya ili kudhibiti biashara za maeneo hayo ambayo zinapelekwa kwenye taifa lake.
关于这个问题，我们多次表明了中 方 的
Baada ya kauli ya Trump, haikuchukua muda mrefu kwa China kujibu mapigo ikisema itatetea maslahi ya taifa hilo. Kauli iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning akisema swala la biashara ni kipaumbele cha nchi yao.
关 于这个问题，我 们多 次表明 了中方的立场。
I think there was a large contribution of the robust diplomacy.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres akiwa Davos kwenye jukwaa la uchumi duniani amepongeza juhudi za Trump katika kusimamia usitishwaji wa mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza. Guterres amesema kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na rais huyo wa Marekani katika kuhakikisha usitishwaji wa mapigano umepiga hatua kwa haraka na kuheshimiwa na pande zote mbili, yaani Israel pamoja na Palestina. Ndani ya Marekani kwenyewe kumeibuka shangwe baada ya wafungwa zaidi ya 1500 kuachiwa kwa msamaha wa rais. Wafungwa hawa ni walioshambulia bunge mwaka 2021 wakitaka kuzuia mamlaka ya chombo hicho kuidhinisha Joe Biden kuwa rais wa taifa la Marekani. Nordin Selemani, Azam News.
Wakati Kilimanjaro Wonders inajiandaa kuikabili Simba kwenye mechi ya CRDB Federation, nayo Yanga inajipanga kwa mechi za kombe la CRDB Federation Cup na mechi ya kiporo cha ligi kuu ya NBC.
Timu ya Yanga imeingia kambini siku ya leo kujiandaa na mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Copco FC ya kutoka Mwanza, mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi saa 10 alasiri katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Timu hiyo inajiandaa pia na ligi kuu kwenye mchezo wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera, mchezo ambao utachezwa hapo hapo katika uwanja wa KMC tarehe mosi Februari. Timu ya Kilimanjaro Wonders ya mkoani Kilimanjaro inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa mzunguko wa tatu wa kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya Simba, mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 26 siku ya Jumapili katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam.
Ameona kucheza naye, imepenyezwa pasi nzuri sana ile, ni kwenye nafasi nzuri, atafanya nini? Aregash yuko ndani ya box. Aregash, Aregash!
Na tukigeukia ligi kuu wanawake msimu mwaka 2024-25, mzunguko wa pili wa ligi kuu ya wanawake umeanza kibabe ukishuhudia vigogo wa soka la wanawake yani Simba Queens na JKT wakitoa vichapo vikali, huku Yanga Princess nao wakianza kuonyesha makali yao. Jana Jumanne, JKT Queens ikiwa nyumbani katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ilipata ushindi wa mabao 4-0 sawa na Yanga Princess iliyokuwa kibaruani ikiwakaribisha Bunda Queens kutoka mkoani Mara ndani ya dimba la KMC na kuichapa mabao 4-1, huku nyota wao wapya wakiingia kambani akiwemo Alagash Tandese.
Baada mmoja kuingizwa ndani, Hawa Mshauri. Haya, Aisha anatoa assist ile kwa Gentrix Shikangwa.
Baada ya JKT Queens na Yanga Princess kuanza vizuri, nao Simba Queens hii leo Jumatano umeweka rekodi ya kipekee katika historia ya ligi kuu wanawake baada ya kuibamiza Mlandizi Queens mabao 11-0 katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Na kimataifa, klabu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani imemfuta kazi kocha wake Nuri Sahin baada ya kupoteza kwa kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Bologna kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huo mwaka 2024-25 katika mchezo uliochezwa Januari 22 mwaka 2025. Sahin mwenye umri wa miaka 36 alichukua mikoba ya mkufunzi Edin Terzic baada ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid ya Hispania Juni mwaka 2024. Kocha Nuri Sahin amekuwa na matokeo mabaya baada ya kupoteza kwenye michezo minne mfululizo kwenye mashindano yote, huku akishinda kwenye mchezo mmoja kati ya michezo sita. Mkataba wa Dortmund na Nuri Sahin ulikuwa unamalizika mwaka 2027 huku tayari miamba hiyo ya Signal Iduna Park ikiwa imetangaza mbadala wa Sahin kabla ya mchezo wa ligi kuu Ujerumani, yani Bundesliga, dhidi ya Werder Bremen Jumamosi hii Januari 25.
Sawa sawa, sasa hebu tumsikilize Rajab Mbogo hapa tujulishe masuala ya utabiri wa hali ya hewa. Rajab, uhali gani?
Salama kabisa.
Tuambie, mvua imenyesha na tuliambiwa jana na Jamali hapa kwa mujibu wa utabiri ulivyokuwa, na kweli imenyesha mvua Dar es Salaam. Hali ya usiku wa leo na kesho itakuwa namna gani?
Na nikimnukuu vizuri mwenzangu Jamali jana, nilikuwa niko nyumbani na muangalia vyema kabisa, alisema kwamba sasa ndo zile mvua zimeanza, kwa mujibu wa Jamali alivyosema jana. Kwa hiyo tukisema kwenye mwendelezo huo ni kwamba bado tunatarajia kuwa na mvua kwa usiku wa leo katika maeneo mengi ya nchi, lakini kesho ndio tunatarajia kuwa na mvua karibu sehemu kubwa ya nchi ikitarajiwa kuwa na mvua. Naam, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa ambapo tunatarajia kwa usiku wa leo maeneo machache sana yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu ikiwemo katika maeneo ya Kagera, Mwanza pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hii ikiwa ni katika eneo la Shinyanga pamoja na Mara.
Tukitarajia vile vile katika mkoa wa Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kuendelea kuwa na hali ya ukavu, lakini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, huku maeneo mengine yote yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua, na mvua hii ikitarajiwa kuwa ni hali ya mawingu pamoja na mvua katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, lakini katika mikoa ya pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua ikiambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya Iringa, Mbeya pamoja na Songea, bila kusahau Kigoma, Tabora pamoja na eneo la Sumbawanga. Kwa leo usiku mzima tunatarajia kuwa na hali hiyo. Lakini kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi ya nchi, huku mvua hiyo ikitarajiwa kuambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya nchi, kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa inayozunguka ziwa Victoria pamoja na mikoa ya magharibi, bila kusahau katikati mwa nchi yetu Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali hiyo, pamoja na mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hapa nikizungumzia Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, huku Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, au unaweza ukasema pwani ya kaskazini ikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi na vipindi vya jua. Lakini Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua ikiambatana na ngurumo za radi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, kufanya hali ya bahari kuwa ni shwari. Kutokana na hali hiyo, tunatarajia viwango mbalimbali vya joto vitakuwepo katika maeneo tofauti tofauti, lakini kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni joto 33. Pamoja kwamba kuna mvua, lakini Dar es Salaam bado inatarajiwa kuwa na hali ya joto kali kufikia nyuzi joto 33, huku maeneo mengine ikiwa ni kati ya nyuzi joto 23 mpaka nyuzi joto 32 katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo katika mkoa wa Tanga, kisiwa cha Unguja na Pemba, pwani ya kusini Mtwara, lakini bila kusahau katika eneo la Moshi pamoja na Same katika mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kuangalia hayo, tuangalie katika miji mbalimbali Afrika Mashariki, ambapo tunatarajia katika mji wa Nairobi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, hali hiyo pia ikitarajiwa Kampala, huku Mombasa pakitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, lakini Kigali panatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Rajab Mbogo, turudi kwake Messi pamoja na Barwan kuendelea na Azam News.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante na mapumziko mema, sisi tunaendelea hapa.
Na habari kuu usiku huu ni juu ya Chadema kuanza zama mpya baada ya Tundu Lissu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Tutakaporejea utafahamu juu ya makala yetu ya shambani iliyoangazia wakulima wanavyochangamkia matumizi ya mbolea asili. Na Rais Samia amemwagiza mganga mkuu mpya wa serikali kutimiza majukumu yake ili kuepusha nchi kukumbwa na magonjwa mlipuko.
Umewahi kushindwa kutuma hela kwenda mitandao mingine eti kisa tu salio lako halitoshelezi makato? Jiokoe. Jiokoe na Azam Pesa. Uhuru ni wako. Kwa Azam Pesa unatuma pesa kwa unafuu zaidi kwenda mitandao mingine. Jisajili mwenyewe kupitia app ya Azam Pesa. Pakua app Play Store au App Store leo.
Jiokoe. Kunanukia vizuri humu. Hebu nipatie mkate. Huu mkate ni mtamu. Umeutengenezaje huu? Nini siri yako? Maana huu mkate ni mtamu jamani. Nini siri yako? Maana huu mkate ni mtamu jamani.
Angejua kama hakuna siri yoyote zaidi ya unga wa ngano wa Azam.
Unga wa ngano wa Azam, bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu, tunaendelea na Azam News. Mimi ni Barwan nikiwa na Messi kwenye lugha ya alama, tunaongozwa na Suzana Mtui.
Na habari kubwa hivi leo kama tulivyokudokeza hapo mwanzoni ni ile ya uchaguzi wa Chadema, Tundu Lissu akikwaa nafasi ya mwenyekiti naye pia kumchagua John Mnyika kuendelea kuwa katibu mkuu. Mbinu ya uzalishaji wa mazao kwa kutumia mbolea ya asili huenda isiwe ngeni kwako, lakini ndio mbinu ambayo kwa sasa imeanza kupigiwa chapuo na wakulima wa mboga mboga mkoani Njombe. Mbinu hii inatajwa kuwa na faida kadhaa ikiwamo kukupa soko la mazao ya uhakika na hata nje ya nchi ili kuhifadhi mazingira yasiathiriwe na kemikali. Hebu ungana na Jamal Hashim kwenye makala ya Shambani kupata utaalamu zaidi.
Matumizi ya mbegu bora, mbolea za asili na matumizi bora ya ardhi ndio ubunifu unaohitajika katika kilimo biashara. Hiki ni kilimo hai kinachofanyika hapa katika kitalu hiki nyumba. Ni kilimo kisichotumia madawa wala kemikali za viwandani. Hapa mbolea za asili kama samadi na mboji ndio zinatumika. Na huyu aliyekuja na mradi huu ni Tasias Mdendemi, ni mkulima wa mboga mboga anayefanya shughuli zake katika vitalu hivi nyumba mjini Njombe. Amekuja na ubunifu huu ili kujihakikishia soko.
Kwanza kabisa ninayo Chinese ambayo ni common, ninayo figiri nayo ni common vile, lakini tuna special vegetables. Kwa mfano tuna red cabbage, tuna salad, tunazo coriander, tunazo zile wanaita of course kwa mfano na nini hizi wanaita zucchini.
Mdendemi anasema tangu aanze kufanya uzalishaji miaka michache iliyopita, amejikita katika uzalishaji wa aina ya mboga mboga mbalimbali zinazokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje.
Ni kwamba mboga hizi sisi tunazilima kwa gharama kubwa sana kwa sababu ni organic, na kimsingi litakuwa tuuze kwa gharama sana, lakini bado tunauza kwa gharama ya kawaida, bei ya kawaida kama zinavyouzwa mboga nyingine za huko mtaani.
Changamoto kubwa inayotajwa na wazalishaji wa mboga mboga wanaofanya kilimo hai wanasema ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu mazao haya ya kilimo hai ukilinganisha na mazao yanayozalishwa na kemikali.
Jamii zetu kubwa, wengi wao hawaelewi umuhimu na thamani ya kilimo hai. Kwa mfano, mtu ukimpelekea mboga ambayo tunalima sisi kilimo hai, unakuta ina changamoto, anakuta anakwambia ile pale kidogo unakuta imetobolewa lakini haina mdudu.
Moja ya mbinu inayotumika katika kilimo hai ni pamoja na maarifa rahisi ya ustawishaji wa kutibu mimea kupitia mimea mingine kama mkulima Mdendemi anavyotueleza.
Tukishatoa haya majani, ubora au viinilishe vya mmea huu ni huu kijani. Ukitoka huu kijani tayari manake hili jani halina afya ile inayotakiwa kwa mmea mwingine.
Mkulima huyu wa mboga mboga ambaye aliibuka mshindi katika maonyesho ya kilimo ya Nane Nane mwaka 2024 anasema yeye siye mchoyo katika kutoa maarifa. Mazao yatokanayo na kilimo hai yanatajwa kuwa ni salama kwa watumiaji ukilinganisha na mazao yanayozalishwa kwa kutumia pembejeo zenye kemikali. Lakini huo ni mtazamo wa wakulima wa kilimo hai. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mapaa ya madarasa manane ya shule ya msingi Kipenta wilayani Sumbawanga yameuzuliwa kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha na kusababisha wanafunzi wa shule hiyo kukosa vyumba vya madarasa. Mwenzetu Sami Kisika amefika shuleni hapo.
Ikiwa ni wiki moja tu tangia shule kufunguliwa hapa nchini, wanafunzi zaidi ya 1400 wa shule ya msingi Kapenta wamekutana na madhira hayo ya madarasa yao kubomolewa nyakati ya usiku baada ya mvua hiyo kunyesha.
Chanzo ni mvua iliyoambatana na upepo. Kwa hiyo kutokana na idadi ya wanafunzi tulionao, wanafunzi 90% wanasoma nje, sababu hata majengo mengine ambayo nayaona haya bado hayajakamilika. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wa swala hili na unyeti na idadi ya watoto tulionao, walimu tunapitia kipindi kigumu sana kwa sasa. Kwa hiyo tungeomba hata kwa dharura, kwa haraka, majengo madarasa yale maboma manne yakarabatiwa, tungeweza kuokoa walau hata kidogo.
Tuliwahusisha, tuliwashirikisha wananchi wetu kwa umoja wao, kuwaambia kwamba watoto wetu wawe makini na wasiwe na hofu Japo janga ni kubwa na ni hatarishi kwa watoto wetu, wawaruhusu watoto wetu waendelee kuja kupata elimu.
Kubomolewa kwa madarasa ya shule ya msingi Kapenta kumewafanya baadhi ya wanafunzi kukosa madarasa ya kusomea na wengine wakilazimika kukaa nje.
Tunachofanya, wanafunzi tunawagawa katika makundi. Kuna wanafunzi wanakuja asubuhi na wengine wanakuja mchana kutokana na uchache wa vyumba uliojitokeza kutokana na athari hizo. Mpango uliopo ni kujaribu kurekebisha yale madarasa ya nyuma. Tunazo tayari PC 57 za bati kwa ajili ya kuwezekea kule nyuma, lakini pia tunasubiria sasa mfumo ukae vizuri ili mwalimu mkuu aweze kutafuta kiasi cha fedha kwa ajili ya kuendelea kuwezeka vile vyumba vichache.
Tumeomba wa viongozi wajaribu kuongea kwenye ngazi za juu kuomba msaada ili watoto waweze kuendelea kupata masomo. Pia na sisi kama wazazi ikabidi tuangalie vitu vilivyoathirika, kwa mfano kama madawati. Kwa hiyo tukahamasishana kwamba tufanye kila mzazi alete dawati.
Katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga Gabriel Masinga ametembelea shule hiyo na kujionea maafa yaliyotokea, lakini haya yakawa ni maelekezo yake.
Nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba kuanzia Jumatatu watoto wagawanywe, wengine waingie asubuhi, wengine mchana, ili kuondosha msongamano kwenye madarasa.
Maeneo ya bonde la Ziwa Rukwa bado yanaendelea kukumbana na maafa ya mara kwa mara katika miundombinu yake na majengo, huku wataalamu wa masuala ya kimazingira wakidai kuwa hali hiyo inatokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea kwenye maeneo hayo kwa ukataji wa miti na kilimo kisichokuwa na mpangilio. Sami Jumaa Kisika, Azam News, Rukwa.
Rais Samia Suluhu Hassan amemwagiza mganga mkuu mpya wa serikali Dr. Grace Magembe kutimiza majukumu yake kwa kufuata misingi ya kazi yake ili kuhakikisha nchi inaepuka kuingia katika changamoto ya magonjwa ya milipuko. Ametoa agizo hilo katika shughuli ya kuwaapisha majaji na viongozi wateule iliyofanyika katika Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma.
Hapa kulikuwa na mabadiliko. Grace, umekuwa Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, si ndio? Ni jukumu kubwa kweli kweli, na jukumu linalotaka umakini kweli kweli. Sasa naomba haya mambo ya milipuko inayotokea ndani ya nchi yetu uende ukaisimamie vyema, wewe na timu yako mkaisimamie vyema. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utakwenda kuifanya kazi yako kama unavyotakiwa kuifanya na kuiepusha nchi yetu kuingiza kwenye kutolewa kwenye maalati na kusimamishwa usafiri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naomba ukawe makini katika kufanya kazi hiyo.
Ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza katika hafla hiyo ya uapisho. Mgombea mteule uraisi wa rais wa Zanzibar kupitia CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema amepata faraja kubwa kwa wana CCM na wananchi kwa kutambua kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho, akiwahimiza wananchi kuendelea na amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Dkt. Mwinyi ameyasema hayo katika hafla ya mapokezi maalum baada ya kuchaguliwa katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mkoani Dodoma na kubainisha kuwa kazi iliyopo mbele yake ni kushindana na vyama vingine na kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kupiga kura ya kuamua kuwa mgombea wa nafasi hiyo.
Tumemaliza kazi kwenye chama, nasema tumebakisha kazi ya mwezi Oktoba. Sasa wale waliodhani, leo nataka niwaambie hapa, wale waliodhani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutagombana, tutashindana, tutavutana ili tumeguke, watasubiri sana. Chama cha Mapinduzi ni wamoja, tumemaliza kazi yetu, tumetoka wamoja. Wapo majahili hapa walikuwa wanasema sema maneno. Yupo jahili mmoja mkubwa hivi alikuwa anasema Mwinyi hatakiwi kwenye CCM na kwamba safari hii Mwinyi harudi.
Mwezi wa pili tumekabiliwa na daftari la mpiga kura. Ili kuwaenzi viongozi wetu wawili hawa, tunatakiwa tukajiandikishe kwa wale ambao Hawajajiandikisha kupiga kura, ili baadaye tutoke tupige kura na tuwe na ushindi wa mapema.
Tuna matarajio mazuri kama alivyotuonyesha mwanzo, mengi ameyafanya ambayo hatukuyategemea kama yatafanyika kwenye Zanzibar yetu, lakini tuna imani naye kwamba atayafanya mazuri zaidi ya haya ambayo alotangulia nayo kuyafanya.
Zogo rais wangapi eh? Au ya huyo mmoja mkamleta kamteremsha yule yule Mwenyezi Mungu kamjalia yeye na mama pale pale, alhamdulillah, zogo la kama zamani. Tunashukuru sana kwa uteuzi huo.
Na sasa tunakuelekeza kwenye uchanganuzi na Nurdin Selemani kutudokeza tu, halafu tukimaliza tu habari hii atakuja kuungana nawe hapa kutueleza. Nurdin, uko na wanasiasa bila shaka, wachambuzi wa masuala ya siasa. Nini tutegemee leo?
Naam, ni swala zima la Chadema mara baada ya kupata uongozi mpya, tutamulika kuangazia mwelekeo mpya wa chama hicho baada ya kupata hiyo safu, na kwa sasa umeona kuna majina ambayo yanaonekana yamependekezwa ya uteuzi wa Chadema wenyewe, kuanzia katibu mkuu, mwanasheria wa chama, lakini pia na wajumbe wa kamati kuu ambao pia na wenyewe wanaingia kutengeneza hiyo safu, na ukiangalia tu kwa ujumla wake sura mpya ndizo ambazo zimetamalaki ndani ya uteuzi wenyewe na uchaguzi ambao umefanyika. Tutalijadili hilo kuangalia mwelekeo wa Chadema mpya, nini ambacho watu wanakitaraji, kauli ya mwenyekiti ambaye ameshindwa kwenye uchaguzi ya kusema kwamba majeraha yaponywe, yanaweza kuponywa vipi? Na hapa tunaye Sabato Nyamsenda, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia tunaye mjumbe wa baraza kuu Jerome Olomi ambaye naye pia amehusika kwenye kupiga kura.
Na yeye yumo kwenye baraza kuu la sasa.
Kwa baraza kuu bado yupo.
Hongera Jerome, tutakusikiliza hapo muda utakapokuwa umewadia. Asanteni sana.
Shukrani.
Nurdin, tunakushukuru, tutakuunganisha mara tu baada ya kuondoka kwetu hapa. Moses Mohamed, tueleze yaliyomo kwenye mitandao ya kijamii.
Taarifa kuhusiana na uchaguzi wa Chadema zimeendelea kutamalaki maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni baada ya John Mnyika kuendelea kushikilia kiti cha katibu mkuu wa chama hicho, na kutokana na hilo Mgandula akasema John Mnyika shikamoo, mtu standard sana, hongera sana. Lakini Asanga akasema hongera sana, amejaribiwa na amefaulu katika majaribio ambayo amepitia. Lakini HZ akisema uchaguzi wa mtu ambaye anaendesha akaunti sasa za mitandao za Chadema, uchaguzi wa admin wa Chadema unafanyika saa ngapi? Master, kazi unaipiga kama umelazimishwa aisee. Watu wa mitandaoni huwa hawatazami tu eneo moja la kuzungumzia kila kitu, huko ni mjadala. Tutoke hapo tuelekee katika mtandao wa X na tukianza na taarifa kutoka Wizara ya Afya ambako hii leo waziri wake Jenista Mhagama alikuwa akizindua bodi mpya ya wakurugenzi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Tukio hili limefanyika kule Dodoma, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo amelisema waziri akitaka NHIF kuhakikisha kwamba wewe wanawafikiria zaidi wananchi pale ambako wanapokuwa wanafanya maamuzi mengi ya mipango. Kutokana na hilo, Isaac Mwanga akasema wananchi ndio wanaoteseka kwa kukosa matibabu. NHIF mipango imekaaje jamani? Mandingo Israel akisema tunasubiri mpango wa bima ya afya kwa wote ili kuweza kunusuru familia zetu. Mwisho kabisa ni kurejesha katika taarifa ya jana. Baruan, jana tulizungumza kwa kina sana kuhusiana na mipango ya rais wa Marekani Donald Trump. Kubwa zaidi ni lile la kusema kwamba wako katika mpango wa kujitoa katika shirika la afya duniani WHO. Kutokana na hilo, kamishna wa Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat, yeye pia Ni mwenyekiti, shukrani sana, wa commission ile ya Umoja wa Afrika, yeye akasema kwamba hilo jambo kiukweli limemsikitisha sana, kama Umoja wa Afrika umesikitishwa na hatua hiyo.
Huyo ni mwenyekiti.
Lakini kutokana na taarifa hiyo, Makuni Ganya akasema inasikitisha kuona kwamba Afrika mpaka leo licha ya rasilimali tulizo nazo bado tunaendelea kulia na kuomba kushikwa mkono na mataifa mengine. Lakini Themo Tenke akisema kuna mataifa 54, iwapo kila taifa moja litachanga dola milioni 1 kwa mwezi, bila shaka Afrika ina uwezo wa kujikomboa. Baruan, ndio maoni ya watu.
Sawa, tunakushukuru sana. Hali hiyo imechagizwa pia na Umoja wa Ulaya, pia shirika lenyewe la afya ulimwenguni. Kwa hiyo Acha tusubiri wakubwa wataamua kitu gani.
Bila shaka.
Tunakushukuru sana Messi. Tunamaliza na habari gani nyingine?
Juu ya hali ya joto, tunafahamu hata mikoa ambayo inazoea kuwa na baridi sasa hivi pia ina joto.
Sawa.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa ya hali ya hewa duniani WMO imeonyesha wastani wa kiwango cha joto duniani kwa mwaka 2024 ilikuwa ni ya kuvunja rekodi kwa nyuzi joto 1.54, ambapo kwa tathmini ya Tanzania inaonyesha kuwa nyuzi joto 0.7. Ikieleza ripoti hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu Dr. Ladislaus Chang'a amesema hali hiyo sio nzuri kwa kuwa inaweza kuleta madhara makubwa ikiwemo kuongezeka kwa mvua na vimbunga, jambo ambalo anashauri wanajumuiya kuungana kukabiliana na hali hiyo.
Ni pamoja na kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa. Mathalani, tunakumbuka jinsi ambavyo nchi yetu na dunia mzima kwa ujumla tulikumbwa na matukio mengi ya hali mbaya ya hewa mwaka 2023, 2024, na haya matukio yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wake. Vimbunga vinaweza vikatokea kwa ukubwa zaidi, lakini vinaweza vikatokea kwa wingi zaidi. Sasa kwa upande wa Tanzania pia tumeona kwamba mwaka 2024 pia umekuwa na ongezeko la joto kubwa, ambapo kwa wastani tathmini yetu inaonyesha joto liliongezeka kwa takribani nyuzi joto 0.7. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kuchukua jitihada za makusudi kama jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza uzalishaji wa gesi joto, lakini pia kuchukua hatua stahiki za kupambana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Nichukue fursa hii kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuongoza jitihada za kimataifa za kuimarisha na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo ni mojawapo ya hatua za kuchukua ili kupunguza uzalishaji wa gesi joto na kupunguza kasi ya mabadiliko ya
Ni Dr. Ladislaus Chang'a, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha habari hii. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Habari yetu kuu ilikuwa ni hiyo ya uchaguzi wa Chadema na kuteuliwa kwa John Mnyika ya kuendelea kuwa katibu mkuu. Kwa niaba ya mwenzetu aliyetuongoza kwenye lugha ya alama Suzana Mtui Masimbaya, mimi ni Baruan Muhuza. Nurdin Selemani anafuata punde tu baada ya hapa.
Twenzetu Spain. Ndoto imetimia, safari ya Hispania imewadia. Washindi wawili kwenda nchini Hispania. Usipitwe na draw ya kuwapata washindi wawili kwenda Hispania kutazama mechi live za La Liga. Draw hii itaruka live kupitia TV yako Ijumaa ya tarehe 24 Januari saa 1 kamili usiku kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Usipitwe na draw inayoenda kutimiza ndoto yako ya kwenda nchini Hispania kutazama mechi za La Liga ukiwa na Azam TV.